Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Napokea maswali yako kwa gavana wa Kilifi Jeffa Kingi ambaye yuko studioni na naona maswali ni mengi, atayajibu iwapo muda utaturuhusu, atajibu yote. Kwanza kabisa tuanze kwa kupokea simu kutoka kwa Ali Kadenge akiwa kaunti ya Kwale. Hujambo?
Salamu alaikum Zubeda.
Waalaikum salam. Shukran sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Swali lako kwa mgeni ni lipi?
Swali langu kwa ndugu yangu Danstan Mbuya Mungatana.
Naam?
Swali langu mwanzo ni kuhusu gavana wa Kilifi.
Naam. Naam.
Nashukuru ana wasomi wengi sana ambao walioandika kazi. Wasomi hao kuna mahesabu, kuna watu ambao wamemiliki kihesabu sawasawa.
Naam.
Ilikuwaje Bwana Kingi pesa zikafujwa hivyo na wananchi wa Kilifi wanakufa na njaa?
Naam. Naam, Kadenge nakupata?
Ilikuwaje Bwana Kingi ukaachilia pesa nyingi namna hiyo zikaenda kiholela na watu wa Kilifi wanakufa na njaa?
Naam, ni swali kutoka kwa Ali Kadenge akiwa kaunti ya Kwale.
Na mnawahesabu mlioandika kazi hapo.
Naam, tumekupata. Shukran sana. Amelielewa swali lako, wacha akujibu sasa. Inakuwaje kwamba una wasomi katika afisi zako waliosoma wanaelewa hesabu kweli kweli na pesa zinafujwa ilhali watu katika kaunti yako wanakufa njaa?
Nafikiri pengine hakuwa karibu na runinga wakati ninamjibu ule ndugu yangu wa kwanza. Manake nilimwambia kwamba wizi huu ulifanyika kupitia mtandao wa IFMIS. Na kulingana na ule ushahidi ambao unachipuka sasa, watu walikaa Nairobi na wakapanga mambo haya yote. Na unaweza kutumia mtandao wa IFMIS hata kabla kuja kule Kilifi. Na nimetangulia kusema kwamba zile kampuni ambazo ziliiba pesa hizi hakuna huduma yoyote zilipeana. Wala
Kwa hivyo zilikuwa kampuni hewa, si za kweli.
ni za kweli, lakini hazijafanya kazi yoyote Kilifi.
Na ni kampuni ambazo zilikuwa zimepewa kazi na serikali yako.
Hazijapatiwa kazi yoyote.
Zilikuwa inaingiliana vipi?
Kampuni hizi hazija. Mtambo wa IFMIS, kila ambacho ukifanye, unachukua kampuni, unaenda kwa kompyuta yako, unaanza kuprocess invoice. Na hiyo ndio ilifanyika kupitia mtandao wa IFMIS. Na jambo hili waweza lifanya hata ukiwa umekaa Nairobi.
Kwa hivyo si kampuni ambazo zilichukua jukumu na serikali ya kaunti kufanya chochote.
Hizi kampuni hatujazipatia kazi yoyote ndani ya Kilifi, wala hazijafanya kazi yoyote ndani ya Kilifi. Ni kampuni za Nairobi, wakurugenzi wake ni wa Nairobi, walikaa Nairobi na wakapanga njama hii kutumia mtandao wa IFMIS. Na ingekuwa ni jambo ambalo lilikuwa linatumia makaratasi, maanake karatasi lazima isainiwe na ofisa huyu wangu, ikitoka pale isainiwe na ofisa mwingine. Hii yote ilifanyika katika mtandao. Na ni vizuri kwamba sisi kama wakazi wa Kilifi, officers wangu waligundua mapema, maanake kuna kaunti zingine zimepoteza zaidi ya milioni 90, milioni 100, lakini at least officers wangu walipata kujua kwamba kuna kitu fulani kinaendelea. Na immediately tulipopata habari hii, tukahusisha Anti-Banking Fraud Unit, tukahusisha watu wa Criminal Investigation Unit, tukahusisha tume inayopambana na ufisadi. Na kwa sababu harakati yetu ya haraka, kuna pesa zingine ambazo tuliziregesha. Kwa hivyo ingekuwa ni watu waliokuja katika kaunti na kupanga njama, sisi tungegutuka mara moja.
Lakini kuna maafisa wako waliohusika.
Lakini
Kwa sababu nakumbuka kuna wakati uliosema kwamba umesimamisha maafisa fulani kazi.
zile kuna passwords za officers wangu ambao zilitumika, na nilipowaita kuwauliza passwords zenu ni vipi zilitumika, kila mtu alikana kwamba governor, mimi sijawahi kutumia password yangu katika malipo haya. Kwa hivyo ikawa sijui ni muamini huyu ama ni muamini huyu. Ndio nikasema wakati uchunguzi unaendelea, nyinyi msije katika maofisi zenu mpaka nijue ukweli uko wapi. Lakini wakati niliwaambia waende nyumbani, wakaenda kotini na tukapatiwa oda ya koti kwamba wote waregee kazini, na bado tunapingana na ile oda, lakini kwa sasa kwa sababu ya oda ya koti wameregea kazini. Lakini jambo hili mtu ambaye anataka kujua kina kabisa ya mambo ya IFMIS ni watu ambao wanafanya kazi katika idara ya IFMIS. Ndio maana umepata commentaries nyingi sana kwamba IFMIS ni njia moja ambayo haina wazungu wanasema watertight, Mtu yeyote anaweza kuitumia kivibaya kupora pesa, na ndio maana serikali ya kaunti ilipoteza pesa hizo. Kuna serikali zingine za kaunti ambazo pia zimeporwa kutumia wizi huu wa kutumia hii tunaita e-theft. Kama vile tuna e-learning, hii tunaita e-theft. Mtu ambaye hata hayuko karibu na wewe kabisa, lakini pale alipo, muradi tu anaingia kwa mtandao, anaweza kusafisha pesa zako zote. Na hii tumeambia hata ile idara husika ya IFMIS kwamba kuna umuhimu muangalie hii njia ya kulipa kutumia IFMIS, inaweza kusababisha si Kilifi peke yake bali Kenya mzima kupoteza mabilioni na mabilioni ya pesa.
Naam, na ni mada ambayo tutazidi kuiangazia kwa sababu umesema kesi tayari iko kotini, kwa hivyo hatuwezi kuichambua sana tukiingilia yale ambayo yanaendelea mahakamani. Lakini tumepokea maswali pia kuhusiana na miradi hewa katika kaunti ya Kilifi. Kuna mmoja ambaye atueleza kwamba kuna zahanati ya Jimba ambayo tayari imewekwa bango, lakini wanapoenda pale hakuna mradi ambao unafanyika, lakini serikali yako inasema kwamba zahanati hiyo imekamilika na mradi huo umekamilika. Kuna mwingine aliyetueleza kuhusu zahanati ya Makomboani ambayo ilijengwa kwa kutumia pesa za ustawi wa maeneo bunge ambayo ilikamilika mwaka 2010. Tarehe 5 mwezi Januari mwaka huu serikali yako ilifungua zahanati hiyo na kudai kwamba ilijengwa kwa pesa za kaunti. Tueleze kuhusu madai haya mawili ambayo yamejitokeza kutoka kaunti yako, miongoni mwa madai mengine kwamba kuna miradi hewa ambayo serikali yako inadai imetekeleza na haijatekeleza. Ni kweli au si kweli?
Madai kama yale ni madai potofu. Nitaanza na yale madai ya zahanati ya Jimba. Kuna Jimba mara mbili katika kaunti ya Kilifi. Kuna Jimba sehemu ya Rabai na kuna Jimba sehemu ya Watamu. Ile zahanati ambayo tuliijenga iko Jimba sehemu ya Watamu, lakini wale wahusika ambao walikuwa ni wakakite ile billboard kuonyesha kwamba huu ni mradi wa kaunti, badala kupeleka kule Watamu wakaipeleka sehemu za Rabai, na hawakuikita lile bango, waliliweka ndani ya darasa. Kwa hivyo mtu akisema kwamba tumekita bango kuonyesha kwamba tumefanya mradi na kufanyika, lile bango lilikuwa ndani ya darasa, la ngoja lichukuliwe ili likawekwe pale pahala ambapo linastahili kuwekwa. Kwa sasa lilichukuliwa lile bango linawekwa katika sehemu ya Jimba, lakini sehemu ya Watamu. Pale tu tumejenga Jimba dispensary na imekamilika. Kwa hivyo ni muhimu, manake hii taarifa niliona katika KTN hivi majuzi na nikashangaa kwa nini mwandishi huyu hakuja kwa serikali akauliza kwa nini kuna bango hapa la Jimba ili hali hakuna mradi. Tungemuuliza tungemweleza kila kitu, tukamwambia kwamba hili bango hili si la Jimba la Rabai, ni Jimba ya Watamu, na bango lile kwa sasa limechukuliwa na limeweka pahala pake, pahala ambapo dispensary ya Jimba ya Watamu imejengwa na serikali ya kaunti.
Kwa hivyo hakuna mradi ambao mnadai kuutekeleza hapa Rabai ambao haujatekelezwa.
Lile bango, nazungumza kuhusu bango,
Kwa hivyo kuna mradi hapo ulikusudiwa kufanywa, kuna zahanati ilistahili kufunguliwa hapo ambayo haijafunguliwa.
lakini hatuwezi weka bango wakati tumemaliza dispensary ya Jimba Rabai, tutaweka bango, lakini kwa sasa hatuwezi kuweka bango. Bango lile ni la Jimba dispensary upande wa Watamu ambao tumeijenga na imekamilika.
Na hapo Makomboani kwamba dispensary ilijengwa kwa pesa za CDF, mnadai kwamba imejengwa na serikali ya kaunti ya Kilifi.
Nafikiri ndugu yangu amegafilika, manake kama tujuavyo mambo ya afya imegatuliwa, iko mikononi mwa serikali za kaunti. Kwa hivyo dispensaries zote ambazo ziko katika serikali, ziko katika kaunti ya Kilifi ziko mikononi mwa serikali ya kaunti, manake afya imegatuliwa. Kwa hivyo kuna zile dispensaries ambazo zilijengwa na CDF. Mimi nilikuwa mbunge wa Magarini na nimejenga zaidi ya dispensaries 7. Zile sasa ziko mikononi mwa serikali ya kaunti na kule kwa maeneo bunge mengine. Kwa hivyo zote zile tulizichukua, kuna zingine ambazo zilikuwa hali mbaya tukazifanyia renovation, na sasa tuko na mpango wa kila uchao tunazifungua. Maanake kwa sasa hatuna wafanyikazi wa kutosha, lakini ndani ya miezi miwili ijayo tunaazimia kuajiri wafanyikazi katika idara ya afya, ili kadri tunavyofungua hizi zahanati pia tunapeleka wafanyikazi kule.
Na ni maelezo mazuri,
Kwa hivyo ukiniona mimi nafungua dispensary ambayo ilijengwa na CDF, siwezi kuiacha, manake afya iko mikononi mwangu na dispensary zote.
lakini si uandike basi mradi wa CDF, usio kwamba ni mradi wa Kingi.
Hakuna hata siku moja nimeweka bango katika mradi wa CDF. Hilo siwezi kulifanya na wala sitalifanya.
Kwa sababu muda unakwisha, tutajie unafanya nini kukabili baa la njaa katika kaunti ya Kilifi, kwa sababu kila kukicha kuna taarifa zinazoangaziwa kutoka maeneo hayo, watu wanakufa njaa. Wengine wangetaka hata kujisajili kuwa wapiga kura, lakini wanatembea wakitafuta lishe. Unafanya nini kukabili baa la njaa kaunti ya Kilifi?
La kwanza, hakuna hata mmoja amekufa njaa katika kaunti ya Kilifi. Na pili, hivi asubuhi nimekuwa na mkutano mrefu sana na magavana husika na pia CS wa maji, CS wa devolution na CS wa agriculture kuzungumza baa la njaa Kenya mzima. Manake watu wengi wanahisi kwamba ni Kilifi peke yake ambayo imekumbwa na baa la njaa, lakini afadhali vile hali ilivyo kule Kilifi, kuna kaunti zingine ambazo ziko pahali pabaya zaidi. Wakati tulipokumbwa na baa la njaa hili, tayari tulikuwa tumetenga, manake tulijua hali ya anga vile ilivyo. Tulikuwa tumepatiwa early warning kwamba kuna kiangazi kinakuja na bila shaka kutakuwa na baa la njaa. Kwa hivyo kama serikali katika bajeti tulikuwa tumetenga hela ya kusaidia wakazi wa Kilifi ili wakati huu wa kiangazi angalau wapate chakula, na tumeendelea kusaidia wakazi wa Kilifi na chakula, lakini pesa ile haitoshi. Ndio maana katika supplementary budget yetu ya mwaka huu pia tumetenga kitita cha milioni 100. Manake kulingana na wale wahusika wa mambo ya anga wamesema kwamba pengine ikiwa ni mapema zaidi mvua inaweza kuja kwetu pengine mwezi wa 4. Kwa hivyo kuanzia sasa mpaka mwezi wa 4 bila shaka wakazi wengi watakumbwa na baa la njaa. Kwa hivyo sisi kama serikali tumejitayarisha vilivyo kuona kwamba hatupotezi maisha kwa sababu la baa la njaa. Hivyo hivyo tunajua wazi kwamba kuna shida ya maji katika sehemu ya Kilifi. Mwaka huu peke yake serikali ya Kilifi imetenga kitita cha milioni 600 ya miradi ya maji peke yake, mbali na yale mengine ambayo tunafanya. Kwa hivyo ikiwa ni mikakati tumeiweka, na pia tumeambiwa wakulima wetu tunapokaribia mwezi wa 4 ni vizuri tuanze kutayarisha mashamba. Tumewapatia kama serikali, tumenunua tingatinga za kusaidia wakulima wetu. Kama serikali tayari tumenunua mbegu ya utafiti ili wakati mvua inakuja tuwapatie wakulima wetu. Pia serikali ya kaunti ya Kilifi imenunua mbolea ili kusaidia wakulima, hususan wale ambao mashamba yao yamechoka, mchanga umechoka kwa sababu ya kulimwa kila uchao, angalau waweze kupata mazao mema.
Naam.
Kwa hivyo tumetayarisha pembejeo kwa wakulima, na kama serikali tumejizatiti vilivyo kuona kwamba wakati huu mgumu tumesaidia wakazi wa Kilifi, na pia mvua inapokuja tumejitayarisha ili tupate mazao ambayo itatusaidia kama wakazi wa Kilifi.
Naam. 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 Shukran sana. Umetueleza kwamba takriban shilingi milioni 100 zimetengwa kukabili baa la njaa katika kaunti ya Kilifi na 600 katika kuhakikisha kwamba kuna maji ya kutosha. Shukran sana kwa muda wako. Maswali ni mengi kwa sababu kuna wengine wanauliza mbona mkorosho kampuni haijajengwa, lakini naona nikupatie haya maswali. Sijui utawasiliana nao vipi kwa sababu muda umekwisha. Na namuona Mashirima yuko studioni kwa taarifa za KTN leo.
Na wapatie namba yangu mimi tuweza
Ni wape? Wape mwenyewe namba yako.
mtu mwenye maswala yoyote nitampatia nambari, atanipigia 0733 82 6203.
Mpe basi.
Nambari hiyo ni kama mlango wa polisi, haifungwi.
Utashika.
Kawaida yangu.
Wanasema magavana mna maneno, mnapigiwa simu hamshiki, lakini mwasiliane na gavana.
Sasa Zubeida, wakati nazungumza na wewe hapa ni wangapi nimepigia na sijashika kwa sababu niko studio. Kwa hivyo kuna wakati nitashika, wakati sitaweza.
Aya, asante kwa muda wako. 0733 826203.
Yeah, 0733 826203.
6203. Wasiliana na Gavana Kingi, uliza maswali yote. Walinzi wamerudi au bado?
Hilo swali siwezi kulizungumza kwa kamera.
Aya, asante. Mtazamaji, shukrani kwa muda wako. Nampisha sasa Mashirima Kapombe kwa taarifa za kina kwenye KTN leo, tukiwa tunaangazia usajili wa wapiga kura na changamoto ambazo zimekabiliwa hii leo. Jina langu ni Zubeida Koome, tukutane kesho Mungu akitujalia. Uwe na usiku mwema, kwa heri.